Ningependa kukutahadharisha mtazamaji, habari hii inayofuata hivi sasa ina picha zinazoweza kuwa zinahusiana na ngono au maelezo ambayo baadhi ya watu wanaweza kuyaona kwa pengine ni mabaya. Waziri wa Jinsia na Utamaduni wa Uganda anashutumiwa kwa kulinganisha utamaduni wa kuvuta sehemu za siri ya wasichana na ukeketaji. Utamaduni wa kuvuta sehemu za siri za wasichana ni maarufu miongoni mwa baadhi ya makabila katika nchi za Uganda, Rwanda na Zambia, wanaoamini inaongeza raha wakati wa tendo la ngono. Kenneth Bwire anasoma taarifa ya mwandishi wetu wa Kampala, Halima Athmani. Hebu tuitazame.
Cynthia, ambaye siyo jina lake halisi, alikuwa na umri wa miaka 12 wakati mwalimu wake alipotangaza kwamba wasichana wote zaidi ya 100 katika shule aliyokuwa akisoma watafanyiwa mila ya kuvuta sehemu zao za siri. Kutokana na shinikizo kutoka kwa wazazi wa wasichana hao, shule hiyo iliandaa hafla ya kuonyesha wasichana hao jinsi ya kuvuta sehemu zao za siri kwa kutumia dawa ya mitishamba ili sehemu hizo zinaponyooka zinasalia hivyo milele.
It was painful. It wasn't really something pleasant for me as a person. Because
Ilikuwa ni jambo la uchungu sana kwangu. Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 12.
12 years, 11 years, you're not sexually.
Katika umri huo hujaanza tendo la ngono, unashindwa kuolewa.
So why are you doing this thing?
Mbona watu wanafanya kitu hii wanaita kunyosha?
Honestly, why are you doing this so-called pulling, whatever people call it?
Sijui kwa nini, lakini kwa sababu tulikuwa wengi, tulikuwa tunaambiwa mbeleni katika maisha tutapata mtu kufanya mapenzi naye.
I don't know why. But because we're many, some days they would say get a partner.
Tendo la kuvuta sehemu za siri za wasichana hufanyika kabla ya kuolewa miongoni mwa baadhi ya makabila kusini mashariki mwa Afrika kwa imani kwamba inaongeza raha wakati wa ngono. Lakini waziri wa jinsia na utamaduni nchini Uganda, Peace Mutuuzo, amezua mjadala nchini humo kwa kulinganisha tendo hilo na ukeketaji. Japo Mutuuzo anasema ukeketaji unahusu ukataji wa sehemu ya siri ya msichana, tendo la kuvuta halistahili kuwa la lazima kwa wasichana.
Children between 8 to 12 are being sensitized, initiated, and the practice takes effect from that time.
Wasichana kati ya umri wa miaka 8 na 12 wanashawishiwa kufanyiwa tendo hili. Hawa ni watoto wadogo sana ambao wamepelekwa shuleni ili kuboresha maisha yao ya baadaye watakapokuwa watu wazima.
These are basically babies.
Kwa muda wa miaka 20 iliyopita, Hamida Namatovu amekuwa akiwaonyesha wasichana jinsi ya kuvuta sehemu zao za siri maarufu kama labia. Anatetea utamaduni huu akidai kwamba ukilinganishwa na FGM, labia haina madhara yoyote na kwamba ina manufaa mengi.
Kyokka ate bw'omala okukikola naawe bw'oba ogenda kufumbirwa oba olina omwagalwa wo, kyekyo kyokka kyakubala nti weeteekateeka bulungi ebintu ebimu.
Punde unapofanya hivyo na utakapopata mtu wa kuoana naye, hicho ndicho kitu pekee kitakachoonyesha kwamba upo tayari kwa ndoa.
Lakini madaktari hawakubaliani na maoni hayo na kusema kama ilivyo na ukeketaji, utamaduni wa labia unawafurahisha tu wanaume zaidi ya wanawake wakati wa tendo la ngono.
Much as it is claimed that pulling can ease birth pain or even make a woman warmer, there is no scientific evidence on this.
Inavyodaiwa kwamba kuvuta sehemu ya siri ya mwanamke inapunguza uchungu wakati mama anapozaa, kwa hakika hakuna ushahidi wa kisayansi kuthibitisha hilo.
But what is true is that pulling can
Lakini la ukweli ni kwamba kuvuta sehemu ya siri mwanamke linaweza kuwavutia wanaume kufanya ngono na wanawake waliofanya hivyo na kuwa na furaha zaidi wakati wa ngono.
actually make men engage sexually with the women happier with their sexual act.
Hata hivyo, wanaotetea tendo la kuvuta sehemu za siri za wasichana wanataka Waziri Mutuuzo kuomba msamaha kwa kudarau utamaduni wao. Mutuuzo hata hivyo anasisitiza kwamba mwito wao hautamzuia kuendelea kuongelea swala hilo na kutetea wasichana wasio na uwezo wa kujitetea wanaolazimishwa kufanya tendo hilo la kuvuta sehemu za siri za wasichana. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.